إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأنذرهم يوم الحسرة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستحرسون على الإمارة ثم تكون يوم القيامة عليكم حسرة وندامة. Na wahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falaqad faza almuti'u almuttaqi wa khasira almudhnibu alshaqi wa halaka al'asi almu'tadi. Hakika amefaulu yule ambaye anayemtii Mola wake na akamuogopa Mola wake, na yumo ndani ya hasara yule ambaye anaendelea kuasi, ambaye ni muovu. Wa halaka al-asi al-mu'tadi, na ameangamia yule ambaye anayeasi, maisha nenda miaka nenda na anaendelea tu, huyu mbele ya Mungu ameangamia. Maudhui ya khutba yetu ya leo, ndugu waislamu, itahusiana na aya Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa andhirhum yaumul hasra, waonye hawa kuhusiana na siku ya majuto. Ni siku nzito sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameitaja siku ya Kiyama zaidi ya majina 70, lakini katika majina mojawapo ni yaumul hasra, ni siku ya majuto. Majuto ni hisia ambayo inamwathiri binadamu mara kwa mara, na hii majuto lao haikushughulikiwa mapema kwa Muislamu kuikuza imani yake na kumwogopa Mola wake na kurekebisha matendo yake na kumtegemea Mola wake, basi mwisho wake majuto inakuja kuwa hasara zaidi. Na lau majuto yanaendelea katika maisha ya binadamu, basi inaleta hasara kiasi ambacho mtu anakata tamaa ya maisha, na wengine wanaamua kujiua kabisa. Anaona sasa bana, mimi sina tena sababu ya kuendelea kuishi katika dunia hii. Na Muislamu wa kweli hawezi kujiua wala hakati tamaa. Mwenyezi Mungu anasema, innahu la yayasu min rauhi llahi illa alqaumul khasirun. Katika surati Yusuf Mwenyezi Mungu anasema hawakati tamaa katika rehema ya Mungu isipokuwa ni makafiri. Makafiri wanakata tamaa.
Lakini Muislamu anajua kwamba hii ni mtihani, na Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake anamtia katika mitihani mbalimbali. Lakini asiyekuwa Muislamu atakata tamaa na mwisho wake atachoma nyumba, ataua watoto wake, atajitia kitanzi, atatoroka, ataacha majukumu yake. Lakini Muislamu hawezi kufanya mambo hayo. Sasa lau majuto yataachiwa katika maisha ya mtu, hasatan Muislamu, mwisho wake yatampeleka mahali pabaya, mwisho wake yatampeleka mahali pabaya. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja hii kwamba ni siku ya majuto. Watu wengi watajuta siku ya Kiyama na watayajutia yale nafasi ambayo Mwenyezi Mungu aliwapatia hapa duniani. Kwa kweli Waislamu, Mwenyezi Mungu anatupenda sana, ametupa nafasi nyingi, anatutakia kheri katika nyanja mbalimbali, ametusubiria katika matendo yetu mabaya, lakini sisi bado mtu anaendelea tu na kujizatiti katika kumuudhi Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu bado anamsubiria. Sasa mtu siku ya Kiyama atajuta ile nafasi aliyopewa hapa duniani na hakuweza kuitumia sawasawa. Nafasi aliyopewa kumwabudu Mola wake na kumtii Mola wake, hakuswali inavyotakana kuswaliwa, hakusoma Qur'an, hakutoa sadaka inavyotakana, hakufanya matendo mema ambayo ni wajibu juu yake. Na wengi watayajutia yale mambo ambayo walikatazwa kuyafanya hapa duniani na wakawa wanaendelea kuyafanya mpaka mwisho wa uhai wao. Itakuwa ni majuto makubwa sana, kwa nini mimi nikafanya matendo fulani? Ndio unaona Muislamu nitakana achunge sana matendo yake, na kila mara nitakana ajihisabu na ajipime, ajitie kwenye mizani, hali yake iko vipi na Mola wake, uhusiano wake na Mola wake iko kiasi gani, ili baadaye asije akaenda akajuta, wakati majuto haitomsaidia mtu kitu. Unajua sisi hapa duniani hatuwezi kumhukumu mtu, wala hatuna haki ya kumhukumu mtu, lakini kila mmoja wetu ana haki ya kujihukumu yeye mwenyewe. Kaa chini ujihukumu, jiulize, mimi ni Muislamu aina gani? Mbele ya Mola wangu mimi ni nani? Haya matendo ambayo ninayafanya ni matendo aina gani? Jipime, kama alivyosema Sayyidina Umar, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hisabuni nafsi zenu kabla mjakwenda kuhesabiwa mbele ya Mungu siku ya Kiyama. Sasa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, wanazuoni wametaja mambo mengi sana ambayo binadamu Muislamu hasa atakwenda kuyajutia siku ya Kiyama. Haya ni matendo ambayo baadhi ya Waislamu wanayafanya hapa duniani, ambaye mwisho kule akhira watajuta, kwa nini walifanya matendo fulani na kwa nini hawakufanya baadhi ya wajibu fulani. Wanazuoni wamezikusanya, ziko nyingi ya ajabu, hatuwezi kumaliza kila kitu hapa, lakini tumekusanya moja mbili yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuwafikisha tuweze kuwafikishieni na nyinyi vile vile. Jambo la kwanza, Muislamu siku ya Kiyama atajuta sana kwa mujibu wa Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume, kwa yule ambaye alikuwa hasomi Qur'ani katika maisha yake. Yeye mwenyewe kusoma Qur'ani hajui, na ikiwa anajua basi haisomi Qur'an, na hasatan surati al-Baqara. Inapita siku Muislamu hajawahi kufungua Qur'ani kuisoma, inapita wiki, inapita mwezi, inapita miezi. Leo sisi Waislamu tunayo nafasi ya kufungua simu mara 40 kwa siku. Wadadisi wa mambo wanasema yule ambaye anayefungua simu mara chache kwa siku ni mara 40. Amefungua message, amepokea simu akazungumza, amefungua WhatsApp, Telegram, Instagram, TikTok mara 40 kwa siku.
Lakini hana nusu saa ya kufungua kitabu cha Mungu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia watu kuhusiana na hasara ya mtu kuacha tu kusoma surati al-Baqara kwa siku katika maisha yake, ni hasara gani ambayo atakuwa ndani yake? Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, iqra'u surati al-Baqara fa inna akhdhaha baraka wa tarkaha hasara wala yastati'uha al-batala. Isomeni sana surati al-Baqara, kwani yoyote atakayesoma surati al-Baqara atabarikiwa kwenye maisha yake. Na baraka wametafsiri wanazuoni maana yake ni zaidi ya 40. Maana ya baraka, baraka maana yake ni utulivu wa moyo. Baraka na maana yake ni amani katika maisha, ni usingizi mwanana, ni riski sahali, ni kufunguliwa milango iliyofungwa. Ina maana zaidi ya 40. Watarkaha hasara, na yeyote atakayeacha kusoma surati al-Baqara atakuja kujuta siku ya Kiyama. Wala yastati'uha al-batala, na hawaiwezi surati al-Baqara wachawi, hawaiwezi surati al-Baqara mahasidi, hawaiwezi surati al-Baqara majini, hawaiwezi surati al-Baqara watu wabaya. Na wanatafsiri wanazuoni wanasema hawaiwezi surati al-Baqara watu wavivu, kwa sababu ndo aya, ndo sura ndefu ndani ya Qur'an, ina juzu 2 na robo, aya 286. Kwa mtu ambaye ni mvivu hawezani na sura hii. Jambo la pili Waislamu, ambayo Waislamu wengi watakwenda kuyajutia mbele ya Mungu siku ya Kiyama, ni kukaa kwenye kikao ambacho watu wamekaa muda mrefu bila kumtaja Mwenyezi Mungu wala kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika hadithi ambayo ni sahih, anasema ma min qaumin yaqumuna min majlisin la yadhkuruna Allah fihi illa qamu mithla jifati alhimar wa kana lahum alhasara. Hawajakaa watu katika sehemu wamekaa, sehemu yenyewe hataji Mungu hata nukta moja, isipokuwa watakuja kuinuka ni sawasawa na mzoga wa punda. Maana yake ni kikao ambacho ina harufu mbaya hicho, ambacho hatajwi Mungu ndani yake, na siku ya Kiyama itakwenda kuwa ni majuto. Muislamu inatakana achunge sana anapokaa, amekaa wapi, amekaa na nani, wanazungumza nini, umesimama wapi, unaangalia nini? Hiyo ni ibada. Umelala wapi, umelala na nani? Mwenyezi Mungu anasema, anawasifu waumini, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Katika sifa ya waumini wa hali ya juu ni wale ambao wanamkumbuka Mwenyezi Mungu mahali waliposimama. Wamesimama wapi? Wanaangalia nini? Wa qu'udan, na walipokaa wao, wamekaa na nani, wanafanya nini? Wa ala junubihim, na mahali walipolala vile vile. Leo wengi wetu sisi hapa hatuna nafasi ya kukaa kwenye vikao vya majalisi dhikri, majalisi ya watu kumkumbuka Mungu, mawaidha yanatolewa, khutba ikichelewesha kidogo atakasirika. Lakini anaweza kukaa katika sehemu anacheza dumna masaa matatu, anacheza ludo, anacheza keram, anacheza karata, waliyadhu billah. Inapita masaa hamtaji Mungu wala mkumbuki Mungu. Leo katika ulimwengu, dunia ilivyokwenda, Waislamu, mpira imekuwa ni dini, watu wanaiabudu waso.
Waislamu wanaweza wakakaa masaa matatu manne siku nzima, mawazo yake huyu anayetembea barabarani ni mpira, ni mpira, ni mpira. Akikutana na mtu mazungumzo yake ni mpira, akikaa na watu mazungumzo yake ni mpira, akisimama mahali haoni raha mpaka watu wazungumze maneno ya mpira. Yale mpira ambao uliangalia mwaka jana, ulizungumzia mwaka jana, leo huna habari nayo, unataka ya mwaka huu, na mwaka huu nayo itakwisha, itakuja mwaka ujao, na umri unakatika, Muislamu yuko pale pale. Imekusaidia nini wewe? Hizi ni vikao ambavyo vitakwenda kuwafanya watu wengi wapate kujuta katika maisha yao na isiweze kuwasaidia kitu. Hizi nafasi ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia Waislamu inatakana tuyatumie sawa sawa katika maisha yetu, la sivyo itakwenda kuwa ni majuto. Kama Mwenyezi Mungu anasema, binadamu atasema ya laitani qaddamtu li hayati, ya laiti ningelijua mimi ningeitanguliza uhai wangu katika kumtii Mola wangu, nisingekaa mahali fulani, nisingezungumza mazungumzo fulani, nisingeshirikiana na kina fulani, leo ningekuwa mahali fulani, nisingekuwa katika hali fulani. Lakini yatakwenda kuwa ni majuto ambayo haiwezi kumsaidia mtu, haiwezi kumsaidia mtu. Na Mtume Muhammad sallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu atukanye sisi na atuonye kuhusiana na siku ya majuto, siku ambayo haitomsaidia mtu machozi rangi nyekundu isipokuwa matendo yake mema ambayo alijikaribisha naye kwa Mola wake. Katika jambo lingine ambayo leo itakuja kuwafanya watu wengi wapate kujuta mbele ya Mungu siku ya Kiyama, alhirs ala al-imara. Watu wengi leo kukimbilia na kugombania masala ya uongozi, haya mambo ya uongozi. Hakuna jambo la hatari kama mtu kuwa kiongozi, na lau huyu ambaye amechaguliwa kiwa kiongozi akiwa ni mtu mwadilifu na akasimama na msimamo wa sawa, basi huyu yumo ndani ya kheri. Lakini wakati wetu wa sasa inaonesha wazi viongozi wengi wameanguka, wameshindwa kutekeleza majukumu yao, wameyakimbilia haya wakayanunua kwa pesa hasa. Mtu anatoa pesa yake ananunua uongozi kwa watu, lakini subhanallah, kumbe hajui anaishi kwenye ncha ya moto wa Jahannam kwa mambo ambayo anawafanyia watu na mambo ambayo anayafanya yeye mwenyewe katika khiana na dhulma na urongo na uwizi na shirki. Ndivyo viongozi walivyo, waliyadhu billah. Ndio Mtume anasema satahrusuna ala al-imara, wallahi mtagombania mambo ya vyeo vyeo haya, thumma takunu alaykum nadamatan wa hasara yaum alqiyama, kisha itakwenda kuwa ni majuto siku ya Kiyama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amesimama msikitini akawaambia maswahaba, in shi'tum amba'tukum anil imara, leo mkitaka inshallah nitawaelezeni mambo ya uongozi. Uongozi haya sio mambo rahisi. Katika hii hadithi Mtume akataja mambo matatu, mawili ni ya hasara na ni majuto baadaye, na moja ni faida kwa yule ambaye atakayefanya uadilifu na akachunga haki za watu. Mtume akawaambia maswahaba, awwaluha malama, mtu anapochaguliwa tu amekaa juu ya kiti, wewe ndo mweka hazina wetu, wewe ndo chairman wetu, wewe ndo kiongozi wetu, wewe ndo mfalme wetu. Haijapita muda isipokuwa watu wataanza kulaumu. Watu wataanza kulaumu, jamani, hatukuelewana hivi, huyu bwana hakutekeleza yale yote ambayo aliahidi, hatukudhania kwamba huyu bwana anaweza kufanya mambo haya.
Yatakwenda kuwa ni watu wataanza kulaumu. Wathaniha nadama, na ya pili yake itakwenda kuwa ni majuto. Majuto maana yake sasa ameshaonja asali, hawezi kutoka hapo. Anajua mimi nikitoka hapa basi kuna watu watakuja kunifata baadaye, watakuja kutaka kujua nilifanya vipi uongozi wangu, mambo mengi ambayo niliyafanya si sawa, itakuja kupekuliwa na itajulikana. Kwa hivyo itabidi afanye kila njama aendelee kuwepo pale. Wathalithuha adhabun yawm alqiyamah illa man adil, na ya tatu yake ni adhabu siku ya Kiyama, isipokuwa yule ambaye atakayefanya uadilifu. Viongozi uadilifu, waadilifu wamepita duniani na mifano ziko nyingi hata katika asili yetu ya sasa, lakini wengi wa waongozi wanaoongoza watu misikitini, katika majumuiya, katika nchi, katika daula, wengi wao ni madhalimu wakubwa. Lakini viti hivi, vyeo hivi vitakwenda kuwapeleka watu kwenye majuto makubwa, na isiweze kuwasaidia kitu siku ambaye ni siku ya majuto ambayo itakuwepo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unamkuta mtu ana maisha yake mazuri, alhamdulillah, Mungu amempa riziki yake ya kila siku, ana nyumba yake, ana uhai wake mzuri, watoto wake wanasoma, kazi yake nzuri, mshahara wake nzuri, anaona hii haitoshi hii, mimi nataka zaidi ya haya, nataka niwe mfalme zaidi. Na si kwamba ana nia nzuri, wengi wa watu hawana nia nzuri. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, yeyote miongoni mwenu anayeomba cheo asipewe, hana kheri huyo, hana kheri. Wewe ni nani usimame uambie watu bwana nichagueni mimi? Watu wenyewe ndio nitakana waangalie fulani bwana, tunaona uchaji Mungu wake, ni mtu mkweli, ni mtu mwaminifu, ni mtu mchunga amana. Wakamfuata wakamwambia, tunataka wewe ndio ambaye uwe kiongozi wetu. Hii ndio ambaye imeruhusiwa katika dini. Na jambo lingine ni Muislamu ambaye itawaweka watu wengi kwenye majuto siku ya Kiyama ni kutokhalisisha matendo yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakawa wanafanya mambo kwa sababu wanataka kuwaonesha watu, na ni matendo mazito ambayo watu wanayafanya. Kuna watu siku ya Kiyama watakuja na majabali ya matendo mema hasa, lakini subhanallah, hatotarajia yale mambo ambayo atayakuta kule mbele, kwa sababu hakufanya kwa ajili ya Mungu, alifanya kwa ajili ya watu, alitaka kujionesha, ni ria. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo atakuwa anawapa waja wake, anawapa, anawagawa thawabu zao, anawalipa malipo yao, atawaambia baadhi yetu sisi, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jazaa, nendeni kwa wale ambaye mlikuwa mnajionesha kwao hapa duniani, kisha muangalie mutapata malipo yenu. Sio wewe ulifanya kwa ajili ya watu. Mtu anatoa sadaka ili ulimwengu mzima ipate kujua. Mtu subhanahu wa ta'ala anasoma Qur'ani vizuri ili watu wapate kumsifu. Anatoa mawaidha mazuri ili watu wapate kusema. Wengine wamepigana jihad hasa, watakuja mbele ya Mungu, Mungu atawaambia kadhabt, umesema urongo wewe, haukuyafanya haya kwa ajili yangu, bali ulikuwa na maslahi ndani yake. Kwa hivyo hii itakwenda kuwa ni majuto na itapoteza amali za waja wengi, na mwisho wake utakuwa ni mwisho mbaya. Jambo lingine ambayo itawafanya watu wengi wapate kujuta siku ya Kiyama, nitamalizia mawili, naona wakati umenikata, ni Muislamu ambaye ana ugomvi na Muislamu mwenzie. Ugomvi wenyewe labda amewahi kuchukua haki ya mtu au amemdhulumu mtu au chochote kile, basi Akakaa ngumu, mimi bana siwezi kwenda kupatana na ule bwana. Kama kuna jambo la hatari ni hili Waislamu, na kuna jambo la hatari kama mtu leo amemdhulumu mtu, alafu wewe unaendelea kana kwamba huna makosa yote, hujali maanake. Hakuna jambo la hatari kama hilo. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man kana indahu madhlama, mtu yoyote ambaye amemdhulumu ndugu yake Muislamu au binadamu mwenzake, li akhihi an irdhihi au li shay, au akachukua heshima yake akamsengenya, akamharibia jina, akampaka matope, ukachukua heshima ya mtu, basi nenda haraka sana. Mtume anasema falyuhalliluhu min, nenda ukapatane na ule bwana haraka sana. Alyawm qabla an la yakunu dinaran wala dirhama, nenda ukapatane naye, uelewane naye, umuombe msamaha kabla haijafika siku ambaye hakuna mtu kuongana dinar wala dirhama, hakuna shilingi wala dola wala kwacha. Na leo ukiangalia jamii zetu Waislamu, malasabu shadid, watu wanawakosea watu kwa kweli, na juu ya makosa aliowafanyia watu bado ana kibri katika moyo wake, na anafika kuwaambia baadhi ya watu, mimi bwana hata nikifa msijaribu kukaribia jeneza langu mimi, kwa kibri alionayo. Ndio Mtume za sallam akaelezea kwenye hadithi ndefu ya Muislamu ambaye atakayekuja kufilisika siku ya Kiyama. Na hapa ndo majuto ambaye ni majuto makubwa. Mtume anawauliza maswahaba, atadruna manil muflis, mnamjua muflis ni nani? Maswahaba wanamjibu kwa ufahamu wao na uelewa wao, wakamwambia almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana dirham wala hana mali, ama alikuwa naye zote zikapotea zikaisha, akafilisika manake. Ndio Mtume sallam akamwambia hapana, almuflis min ummati alladhi yati yawm alqiyamati bisalatin wa siyamin wa zakah, muflis katika ummati wangu ni yule ambaye atakayekuja siku ya Kiyama na swala nyingi, ametoa zaka nyingi, amefunga miaka nyingi. Leo sisi wengi wetu hapa tumefunga Ramadhani zaidi ya 50, nyingi hizi, lakini Mtume anasema wayati waqad qadhafa hadha, atakuja siku ya Kiyama ili hali ya kuwa amemharibia fulani jina lake, wasafaka dama hadha, na atakuja siku ya Kiyama amemwaga damu ya fulani, wadharaba hadha, atakuja siku ya Kiyama amempiga fulani, wa akala mala hadha, na atakuja siku ya Kiyama amekula mali ya fulani. Sasa siku ya Kiyama hakuna watu kulipana tena, ukaingiza mkono mfukoni ulipe deni ya mtu, hakuna hiyo. Watu watalipana matendo. Matendo yako mema ndo ambayo itachukuliwa, wataanza kulipwa wale ambao uliwadhulumu katika dunia hii ama uliwakosea katika dunia hii. Mtume anasema fayu'ti hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi, itachukuliwa mema yake atapewa fulani alimdhulumu, itachukuliwa mema mengine atapewa fulani alimsengenya, mwingine alikula mali yake, mwingine alimwaga damu yake, mpaka matendo yake yote itaisha, na bado kuna watu wamesimama wanamdai. Ndio Mtume anasema wa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqdha ma alayhi ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Na matendo yake mema itakapomalizika na yeye bado anadaiwa, Sasa itachukuliwa matendo mabaya ya wale watu, machafu ya wale watu ambayo wanamdai yeye, kisha atatupiwa na atatupwa ndani ya moto wa Jahannam. Unajua hapa kuna mafunzo mawili Waislamu. Unajua siku ya Kiyama hakuna mtu atakuwa tayari kumkabidhi mtu yoyote seuze mama yake na baba yake mzazi matendo yake, hata kama ni moja. Matendo yako mema hauwezi kumpa mtu. Mama yako atakufuata, atakwambia bwana, ratili yangu imebakia matendo moja tujipatie mimi, ili iweze kuangusha ratili upande wa wema, niende zangu peponi. Mtoto hawezi kubali. Na hivyo hivyo mama na wazazi hawatokubali juu ya mtoto wao wala ndugu yao wala jamaa yao. Lakini wewe leo utawakatalia watu wako wa karibu ambao wana uzito kwenye maisha yako, matendo mema ambao wanahitajia sasa hivi kwa kweli, ambayo ni siku ya Kiyama, utawakatalia na utawanyima, lakini utakwenda kuwapatia watu ambaye wako mbali na maisha yako wewe, kwa sababu uliwahi kuwafanyia mabaya. Wewe chukua mfano katika maisha yako ndugu Muislamu, hujawahi kufanya matendo fulani fulani ambayo ni matendo mabaya. Hujawahi kunywa pombe katika maisha yako wewe na mimi. Hujawahi kutafuna miraa, hujawahi kujihusisha na riba, haujawahi kuzini, haujawahi kufanya kadha na kadha, lakini kwa sababu ya kuwakosea watu ukapandikizwa dhambi chafu kama ya kaumu Lut, kwa sababu ya kuwakosea watu. Na tuchukue mfano, alhamdulillah, umefanya mambo mengi sana katika dunia hii Waislamu. Alhamdulillah, umeswali swala nyingi ya ajabu toka ulipobaleghe mpaka leo unaanza kuzeeka. Ni swala ngapi umeswali wewe? Saumu ngapi umefunga za faradhi na sunna? Sadaka kiasi gani? Zaka kiasi gani? Umekwenda hija, umefanya kadha na kadha. Alafu zote hizi zije zichukuliwe na watu ambaye hawajawahi kufanya matendo ambayo umeyafanya wewe, kwa sababu ya makosa ambayo uliwahi kuwakosea. Ndio wewe umemkosea mtu, umemdhulumu mtu, umeivunja heshima yake, mfate, bado yuko duniani. Rudisha kiburi yako chini, inamisha shingo lako, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutoa katika sehemu ambayo upo. La mwisho Waislamu, labda nimalizie hapa, miongoni mwa mambo mazito ambayo Waislamu watakwenda kuyajutia siku ya Kiyama ni kutoipa kipaumbele siku ya Kiyama katika maisha yao. Wengi wa Waislamu hawajajua mpaka leo malengo ya kuwa hapa duniani. Nini malengo ya kuumbwa? Umeletwa hapa kufanya nini? Na ukishatoka humu mwisho wake itakuwaje? Kule mbele itakuwa nini? Wengi wa Waislamu hawana habari na siku ya Kiyama jamani. Wanadharau hivi hivi tu. Unajua wewe Muislamu hujakatazwa katika dunia hii kuishi maisha mazuri. Hujakatazwa kuwa tajiri. Hujakatazwa kuwa na nyumba nzuri, hujakatazwa katika sheria ya Kiislamu kuendesha gari nzuri, watoto wako wakasoma katika shule nzuri, ukavaa vizuri, ukala vizuri. Yote haya hujakatazwa. Kitu ambacho umekatazwa ni mtu kufanya israfu, ukafuja. Hii ndio ambayo imekatazwa. Na ile jambo ambayo imekatazwa vile vile, yasije haya ambayo umeamiliki wewe yakakusahaulisha akhira na ikahatarisha akhira yako na janna yako. Ndio unaona watu wengi watakwenda kujuta siku ya Kiyama. Watamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuona uhakika wa mambo, hukumu inaelekea kutoka sasa, hawana nyingine. Watamwambia Mwenyezi Mungu, rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha inna muqinun. Mwenyezi Mungu, kwa hakika tumeona na tumesikia, tunakuomba kitu kimoja tu, uturudishe duniani, tunaahidi ya kwamba tutakwenda kufanya mema sasa. Lakini hii ni kwa sababu ameona uhakika wa mambo mbele yake.
Na ndio Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, walau ruddu la'adu lima nuhu an wa innahum lakadhibun. Namna binadamu alivyokuwa jeuri, hata lau atarudishwa baada ya kuwaona watu wanavyoungua ndani ya moto wa Jahannam, wanavyokaangwa miili yao, akaoneshwa kisha akaonjeshwa, alafu akarudishwa duniani, bado atarudia yale yale mabaya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amemkataza, na ataacha yale ambayo alikuwa ameamrishwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea mitume katika ardhi hii na akatuwekea Qur'ani katika dunia hii na muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tuweze kuchukua kutoka hapo tukapata mafunzo katika dunia yetu hii ili kuweza kuijenga akhira yetu. Na hii ndo malengo ya kuwa hapa duniani. Dunia yako isikuweke mbali na akhira yako. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisail muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, ibadullah, usi nafsi awwalan wa iyyakum bitaqwallah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Yaqulu subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa andhirhum yawmul hasrah inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Alhidaya Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Alhidaya Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.